Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, ninakukaribisha kufuatilia uchambuzi wa habari. Tunakutangazia mubashara kutoka jiji la Baraka, jimbo ya Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukijumuisha ukurasa mbalimbali, ukiwemo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, ripoti na ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Isake Mulucha Ashibe, upande wa pili anashikilia vema Merci Mbelechi, na katika usomaji wa habari muhimu nitakuwa naye Bibu Kurtantine Aldama kwa utulivu na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nam ni sasa nafasi nzuri ya kupata usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa kunipa fursa hii ya kusoma habari muhimu, na tunaanzia katika mji wa Baraka ambako uongozi wa redio ya kijamii Kivu mjini Baraka umetaja kushukuru kwa msaada wa dumu moja ya mafuta aina ya mazuto iliyotolewa naye Bwana Isaac Ebolo Ndabochiwa, kiongozi wa shule la Linda Strika Academy, Alhamisi ya tariki 21 Agosti mwaka 2025. Na huko Shabunda ni kwamba takwimu ya vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa na baadhi ya wazalendo katika eneo mbalimbali za tarafa ya Shabunda inaripotiwa kuwa juu zaidi. Kwa jambo hilo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu eneo hilo yamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Na kwenye habari ya kitaifa, nchi ya Marekani imeomba kwa Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha Baraza la Usalama kwa dharura ili kufanya uchunguzi wa visa vya kikatili vinavyoendelea kufanyika kwa raia nao waasi wa M23 mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hayo tu kwenye habari muhimu. Isake Mulucha Ashibe.
Shukran msikilizaji, na sasa tujikite katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Uongozi wa shirika la uchukuzi wa watu na mizigo wa Promoteco umeshukuru kazi nzuri ya kutengeneza barabara iliyoendeshwa na shirika la EMO kwenye ngojeo la wasafiri la Maison Escale. Kwenye mahojiano na Radio Kivu, supervisor wa Promoteco Bwana Amuri Gabriel Jacques amefurahia vile barabara ilivyopanuliwa kwa sasa pikipiki pamoja na magari yanapita bila shida yoyote ukilinganisha na hapo awali. Upande mwingine ameomba shirika hilo la EMO kutokuishia hapo, kwani barabara zenye kuharibika ni nyingi. Amuri Gabriel Jacques ameeleza yafuatayo.
Mimi nashukuru sana shirika la EMO kwa jitihada ambao wako nayo ya kutengeneza hiyo barabara, na nazidi pia kushukuru kwa sababu ku parking ya Maison Escale kulikuwa nafasi ndogo sana ya wamontare kusimamisha pikipiki zao. Mekupitia hiyo shirika ya EMO tuliona hiyo espace ishakuwa kubwa na inafikia kiasi kwamba wamontare wanatia pikipiki zao vizuri na watu wa magari wanapita vizuri bila tatizo. Kwa sababu gani? Wakati zilizopita pale ku Maison Escale kulikuwa kuna gongewa watu maaksida nyingi sana, lakini kupitia EMO barabara pale ilipanuka, na tunashukuru sana kwa shirika la EMO kutengeneza hiyo barabara na kuboresha hiyo nafasi ya ku Maison Escale. Neno ambalo naweza kuambia wa shirika hiyo la EMO, sisi kama vile viongozi wa waendesha pikipiki ama mimi kiongozi wa Apromoteko ndani ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi, ninazidi kupongeza hiyo shirika la EMO izidi kuendelea na hiyo mradi wao wa kutengeneza hizo barabara, na kuna barabara zingine ambazo zinaharibika, barabara za makata zinaharibika, kuna zingine nafasi mbalimbali ambazo zinaharibika. Hivyo shirika la EMO kwa jitihada zao wazidi kutengeneza zile barabara za mji wa Baraka, na pia nazidi kuambia meya wa jiji azidi kuwasapoti, kuwasaidia angalau kidogo ya Penda kuboresha jiji letu la Baraka kupitia shirika la EMO.
Daima katika mji wa Baraka, kiongozi wa kata la Matata mjini Baraka ameomba kwa wakahaji wa mji wa Baraka, hususan wa kata lake la Matata, kununua daftari ya kuorodhesha familia ili kufahamu orodha ya wakahaji wa eneo lake. Akiwa kwenye mahojiano na Radio Kivu, kiongozi wa kata la Matata Abdalla Mahuridi ameomba watu wa eneo lake kujitokeza kwa wingi ili kununua daftari hilo ambalo lina manufaa mengi kwa raia. Upande mwingine, ameomba kwa wakahaji kuheshimu kanuni za afya na kutokuwa na fulia ndani ya ziwa Tanganyika ili kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu, kama alivyoongea na Radio Kivu.
Wakaaji wa vile Baraka ama wakaaji wa quartier ya Matata, cahier ziko na kila mtu anapasha kuwa na cahier de ménage, kwa sababu hizo cahier inasaidia vitu viwili au vitatu. Inasaidia kwanza kujua nombre yenye iko Matata, inasaidia watu wangapi wenye uko naingia Matata, na ule mwana anaweza fanya uhalifu, na kama anajulikana mu cahier pale pale tutajua kama ni mtu fulani ndio mwenye alifanya uhalifu mukata ya Matata. Cahier inauzikana tu kwa 3,500. Lingine ni kusema kama juu ya problème ya kolera, kolera iko mingi sana mu vile ya Baraka, na tunaweza ambia watu wajikinge sana kupitia usafi, kutupa vitu ovyo na kadhalika ile, lakini mjue kama kolera iko mingi mukata ya Matata, nombre ishakuwa mingi sana ku hôpital ya MSF soit ku CTC. Kenye watazingatia sana ewa, ni kuepukana kwanza na buchafu, kufula ovyo kutanganika. Ule mwanaenda tena na byake kama vya kufula tena anaenda na mavi kule kutanganika. Hiyo yote vraiment ule mwanaweza kamatiwa anafanya kitendo kama kile anapashwa fungwa. Hiyo ndio message napenda tu niambie watu ya Baraka kando kando ama Matata kwa kuhusu kolera, tu wazingatie vitu vile mimi natoka kusema juu ya cahier de ménage na kolera. Okay, merci sana.
Na kama ulivyojuzwa kwenye usomaji wa habari muhimu, uongozi wa redio ya kijamii Kivu mjini Baraka umetaja kushukuru kwa msaada wa dumu moja ya mafuta aina ya mazut uliotolewa naye Bwana Isaac Ebolonda Bochiwa, kiongozi wa shule la Linda Striker Academy, Alhamisi ya tarehe 21 Agosti 2025. Akizungumza na Radio Kivu, Lokendo Tenchilik ambaye ni mkuu kiongozi ameshukuru vya kutosha kwa msaada huo, huku akiomba kwa wengine wenye moyo mwema kuendelea kutoa msaada kwa ajili ya kuendeleza kazi za redio hii ya kijamii.
Asante sana mpenzi msikilizaji. Labda tushukuru sana kwa niaba ya redio ya kijamii Kivu, niseme shukrani kwa ndugu Isaac ambaye ni kiongozi wa Linda Striker ambaye ameweza kujitoa baada ya kuona matatizo ambayo redio ya kijamii Kivu inayapitia, hasa kutokana na swala nzima la umeme, kutokana na kwamba umeme inakuwa ni shida, lakini ameona kwamba ni vyema aweze kusaidia redio ya kijamii Kivu dumu moja ya mafuta ya mazutu, ili kwamba redio iweze kutumia hayo mazutu kwa ajili ya kuhabarisha watu, kwa ajili ya kuweza kuendesha matangazo ya redio mbele. Kwa hiyo tunasema kwamba asante sana ndugu Isaac ambaye ni kiongozi wa shule la Linda Striker, aliweza kujisikia akaona ni vyema atoe msaada wake, atoe mchango wake ili kwamba matangazo ya redio ya kijamii Kivu yaendelee mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya redio ya kijamii Kivu nasema shukrani sana, na vile vile tungiomba hata watu wengine wenye moyo mwema kama alivyofanya ndugu Isaac kwa kuweza kuisaidia redio ya kijamii Kivu, wengine ambao wana moyo kama huo waweze kusaidia redio ili iweze kusonga mbele, kwa sababu unajua kwamba bila hii michango ya wananchi hii redio haiwezi ikafanya kazi yoyote. Ukiangalia kwamba mafuta yamepanda bei, pia hali imekuwa ngumu katika mji, lakini kutokana na misaada ya wanajamii inasaidia kwamba redio isonge mbele. Kwa hiyo tunalika watu wengine ambao wanaweza kufuata moyo huo waweze kujitoa, ambaye analita moja, ambaye analita mbili, analita tatu, aweze kuitoa kwa ajili ya kuweza kusaidia redio ya kijamii Kivu. Asante sana, tunakushukuru ndugu Isaac, naendelea na moyo kama huo.
Tujielekeze huko Malinde katika sekta ya Mutambala. Mkuu wa sekta kwa muda ya Mutambala Kilima Wilonja amewataka raia wasafiri kuvuta subira juu ya hali mbovu ya daraja la mto Mtambala ambayo kwa sasa inakuwa katika hali mbaya. Mwangaza huo ameutoa alipokuwa na hojiwa na Radio Kivu juu ya malalamiko ya usafiri kuhusu hali ya sasa ya daraja Mutambala mpakani mwa sekta yenye kubeba jina hilo na mji wa Baraka. Kilima Wilonja, mkuu wa sekta kwa muda, amezungumza nasi.
Sisi tuko mu obligation ya kuentretenir maouvrage zote, ma bien que ziko bien réparti ma responsabilité. Conjoncture actuelle hairuhusu vraiment central kuweza kufanya vitu vimwa vimwa vyenye anapasha kufanya mdevoir zake. Bon, sisi par rapport au pont de la rivière Mutambala, sisi sio mara ya kwanza tunakuwaka tuna intervenir, tushakaleta mamotosoudeuses pale wanatumika nini nini nini, mais situation yenyewe Na mai ya rivière Mutambala ile ngambo ya Malinde inaanza kuonyesha sasa yenyewe inaweza acha kilalo nyuma na ipite pembeni. Tuko mprogramu ya kutafuta magabions comme déjà kuko mawe, sehemu ya mawe yenyewe tuko tunasaidiana ndugu zetu wazalendo wanaombaomba mawe mawe mawe, nadhani wakipita pale wataona. Tuko mprocessus ya nani magabions tushushe pale, shushe pale pour que tugarde ile ni patrimoine yetu. Mais watu kusema oh, hivi mwenyewe anaweza sema kama tukwake tuna œil de regard kule, ni mwenye labda apitake mwele njia. Nadhani taka intervenir à deux reprises, pour la troisième fois mpaka Office des Routes yenyewe ilikuja ikatusaidia pale ikatumika. Ni ile kumbi watu tunaomba wapate wakuwe persévérant, mamoyens nazo ziko nguvu. Secteur ya Mtambala mnaona ile bureau yenyewe tuko tunajenga pale toujours ni mapesa, lakini kwa wakati étiage hivi ndo tunafikiri tutashusha magabions pale kwa kuprotéger le pont isiende, parce que ile wakati iko na jaa, ukidumbukiza mtu pale sasa na mai baba.
Ndio.
Bon, par rapport ya zile lames zenye na ziko mudéblalement, kuko yenye lienda ngambo ya Mutambala na ikisha dumbukia mumai, c'est vraiment difficile mpaka tena labda tutawasiliana watu ofisi tuangalie vile wanaweza leta lame ingine tupite pale.
Pamoja na hayo, ameonyesha kuwa sio mara ya kwanza sekta ya Mutambala inachukua gharama zote za ukarabati daraja hilo, kama alivyorejea mara tena.
Normalement intervention ya hiyo kwa ile kilalo inapaswa kuwa jambo zote mbili kwa entité, que ce soit la ville ou même le secteur, parce que ile kilalo ndio inafanya limite na mule katikati ya kilalo ndo limite ya secteur ya Mtambala eri navo wanajua viko.
Mwa hiyo processus ambayo umesema, eske muko mu contact na uongozi wa meya ya Baraka ili kuifanya conjointement ile kazi au ni mwe peke?
Sisi tushakafanya kazi ya deux reprises na ndugu zetu wako pale hawafikaki. Kama hii ya kutia magabions hatuwezi kuwaambia parce que iko totalement d'office, iko ngambo ya secteur ya Mutambala, hatuwezi waambia, tutaifanya tu sa vile tunafanya. Tu zote za mbele tulitumika, tulikuwa tunatumika kilalo yote pale kwenye kuwa kanani tunaziba, waambia kitu nao pia wajatuambia kitu. Sisi yenyewe na tupréoccupe zaidi ni kuogopa kilalo kikatie katikati, mai ipite. Oh, mai inaonyesha kuattaquer kile ile ya ngambo ya secteur ya Mutambala, ngambo ya Malinde pale, hatuwezi kuwaambia kitu. Watu wanasemaka vya mingi, quelque part wanaweza kuwa na raison, kama wanaweza tucondamner à tort, parce que vous parlez aujourd'hui de la rétrocession. Tuko na catégorie mbili za rétrocession, pia tuko na caisse de péréquation, mais part yenye la part de recette nationale allouée à l'ETD, hizi rétrocession yenyewe wanasema province kwake na tu rétrocéder bien ni droit yetu. Alors à cet effet, depuis que M23 ingie Goma sio kata Bukavu, hatujapataka rétrocession. Pour votre information, kama tunajikaza kujenga ile bureau, c'est à partir de nos recettes propres, ma perception zinapita maposte de perception, tunapata zile pesa. Alors tunaangalia namna gani tuna avance. Nadhani kama Malinde ukienda kuona ile bureau na wewe nadhani utaapprécier. Ile ni nani moja. Il y a aussi la charge du personnel qui est là. La charge du personnel, hakuna mtu mwenyewe atakuwa anaenda kila siku kazi bila kupata angalau kidogo. Ile nayo iko pale. Fonctionnement nayo iko pale. Sema kama tunakawia, sisi hatukupana promesse kama tutafanya siku fulani, lakini ni siri, watu wataona tu tunaanza tumika.
Kibenga kimelia ni michezo. Robo fainali ya michuano ya CHAN itapigwa Ijumaa hii ya tarehe 22 Agosti mwaka 2025, huku mida ya saa 11 Kenya ikichuana na Madagascar, na mida ya saa 2 vijana wa Taifa Stars ya Tanzania hao watakuwa na pambano kali dhidi ya vijana wa Simba za Atlas huko Morocco, hapo Tanzania. Hebu nimpishe Sudi wa Sudi Valentin kwa kutujuza mengi kwenye habari za michezo.
Asante sana kabisa mwenzangu Isaac Molocha Ashibe. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo nambari 10 yangu imepea barabara mgongoni mwangu. Tuanzie na hapo katika sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, ni kwamba Vilabu vya Cercle de Football de Tanganyika tarafani Fizi vimesema kutupilia mbali kibarua cha kumsimamisha kazi kiongozi wa eneo la michezo kwenye sekta ya Tanganyika Bwana Babele Mialano Ami kilichotolewa na shirikisho la soka tarafani Fizi na muji wa Baraka Efi siku zilizopita. Vilabu hivyo vya sekta ya Tanganyika vimeandika kibarua huku vikitaja kuridhishwa na uongozi wa mwenyekiti wao Bwana Babele Mialano Ami, vilevile wakiendelea kutaja kuwa wameona mshangao mkubwa kuona tu kiongozi wao kasimamishwa kazi bila hata kupewa angalisho, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Vilabu hivyo vya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi vimeomba kwa shirikisho la soka jimboni Kivu ya Kusini Lefki wapewe wadhifa wa kujiongoza wenyewe na kuto kuongozwa na shirikisho la soka tarafani Fizi na muji wa Baraka Efi inaongozwa naye mwenyekiti Salimu Santu wa Mwabi maarufu Magufuli. Na kwingineko ni kwamba mchezaji wa kimataifa anayekipiga katika klabu ya West Ham yapo nchini Uingereza Aaron Wan-Bissaka amejiunga rasmi na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard baada ya kupokea passport ya uraia wa Kongo katika nchi ya Bruxelles nchini Ubelgiji Jumanne ya tarehe 19 Agosti mwaka 2025. Aaron Wan-Bissaka ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, awali aliwahi kuichezea timu ya taifa ya DRC mwaka 2025 katika kikosi cha wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 20. Mchezaji huyo Aaron Wan-Bissaka anaweza akaonekana kwenye mechi kati ya timu ya taifa ya Senegal dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mechi ambayo ni ya kuwania kushiriki kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Robo finali kwenye michuano ya CHAN mwaka 2024 itaweza kupigwa siku ya Ijumaa tarehe 22 Agosti mwaka 2025 majira ya saa 10 kamili za jioni. Timu ya taifa ya Kenya watapambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar, huku mechi ya saa 1 kamili za usiku timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kunako uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa wataweza kukaribisha timu ya taifa ya Morocco. Kwenye mechi hiyo ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, hatimaye rais wa nchi ya Tanzania Samia Suluhu Hassan ameikabidhi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kiasi cha euro milioni 200 za Kitanzania, wakati timu hiyo ikijiandaa kumenyana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika mchezo wa robo finali utakaopigwa usiku majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Klabu ya washika bunduki hapo nchini Uingereza Paku Arsenal Gunners imepiga hatua kubwa kwenye dirisha la usajili baada ya kufikia makubaliano na klabu ya Crystal Palace kwa ada ya takriban euro milioni 90 ili kumsajili kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Eberechi Eze. Makubaliano kati ya klabu hizo mbili yamefikia rasmi tamati na sasa kinachosubiriwa ni klabu ya Arsenal Gunners kufanya jitihada ya kufanya vipimo vya afya na mchezaji huyo Eberechi Eze, na ambako vipimo vya afya vinatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ya tariki 22 Agosti mwaka 2025. Zake Mlocha Shibana nambari 10 yangu pia barabara mgongoni anaweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Msikilizaji, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu. Mawimbi haya unayashika kunako masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tujielekeze mjini Uvira. Mashirika ya kiraia pamoja na muungano wa vuguvugu kusini mwa jimbo hili la Kivu ya Kusini yanaandaa kikao kikubwa pamoja na raia wa tabaka mbalimbali siku ya tano ndani ya mji wa Uvira, ambako lengo kubwa ni kuangalia namna ya kuokoa jimbo hili juu ya ukombozi ambao wanasema kuwa ni mbaya wa gavana Jean-Jacques Purusi. Udhibitisho ni wake Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini pa Uvira, ambaye ametoa taswira halisi ya kikao hicho.
Il faut kusema kama le bilan depuis installation ya gouvernement provincial ya Sud Kivu ya Uvira iko négatif. Négatif par le simple, d'abord la première raison, Il y a eu plusieurs promesses yenye le gouverneur Purusi sa alifika pale 20 mai 2025, alifanya meeting Mulongwe lao ni ya Uvira na kapromettre batu vitu vyenye anaweza fanya pour quand même kurestaurer l'autorité de l'État, pour quand même population ya Sud Kivu ibénéficier. Et là, pour le moment, naweza kuambia tout ce qui alipromettre iko à zéro. Je vous donne l'exemple, mu discours yake ya le 20 mai alionyesha kwamba population yote ya Uvira, ya Fizi na Mwenga, le fait que pako maposte fulani ziko occupées na batu ya M23 kule, mina batu wa walibakia Bukavu, mina ile maposte vacants itakuwa remplacé par bale batu balibaki bako mazone non occupé par le M23. Mais jusqu'à présent hakuna kitu. Et ce qui est plus grave, lui-même iko naenda naita bale batu wako mazone bacha fa plus de 3 mois, 4 mois bako mazone occupé, maintenant banakuya tena Uvira kuya occuper maposte stratégique. Donc nakutana kwamba c'est une fausse, donc promesse alipana inakuwa bongo. Donc ça, c'est le premier élément. Deuxième élément, il faut kuonyesha kama pasha kuwa asha collecter franga ya mingi sana ya rétrocession natoka chaque fois Kinshasa, ya franga ya identification ya baréservistes ilipaniwa hii siku, ya franga iko na collecte pour le compte de la province. Le gouverneur a l'obligation ya kurendre compte kuraia, kukuwa najua maintenant tuko napata franga fulani, est-ce que zile franga ziko nakuwa utilisées pour l'intérêt de la population Sud Kivu, ce qui n'est pas le cas. Et pour terminer, il faut quand même signaler kama c'est inconcevable, ni vitu ya haya qu'un gouvernement qui se respecte lui-même comme gouverneur avec certaines autorités provinciales bako naenda lala Burundi. Donc comment expliquer-t-il que tuko mu pays yenye sai tuko mu situation iko alarmante ya situation sécuritaire et développementale, mais autorité anaenda lala Burundi et que c'est tupige makofi? Voilà le bilan négatif. C'est pourquoi la raison de notre rencontre, une réunion, tujue maintenant qu'est-ce que tutaweza fanya comme raia, parce que uko d'accord avec mie, à part ce que l'État anaweza kufanya gouvernement, mais la population kuna droit kamata position yake pour amener le gouvernement kuréagir kwa intérêt ya raia.
Na alipoulizwa kuhusu miradi ya kutengeneza barabara za mitaa mjini Uvira na Baraka, Mafikiri Mashimango amerejea mara tena.
Hakuna mpaka sasa projet ya pavé ilishafanyika, ce sont des fausses informations. C'est ça même parmi les ma promesse yake alionyesha kwamba ata pavé ata iko na projet ya pavage ya kutia mapavé Uvira na Baraka, mais depuis que alipromettre, mais mpaka sasa hakuna kitu, na tulimwambia kama l'État ya kupromettre batu wataendelea kukuwa na danganyika. Si je m'excuse mawazo ya Nicolas Machiavel, c'est une politique inakuwa mise en place par les autorités. Il faut donner l'espoir à la population pour kuendelea kuwadominer, parce que ça unampa mtu espoir, anabakia na ile wazo kama vitafanyika, et c'est comme ça que ba autorité ba mingi wa Congo banaendelea kuexploiter batu na kuwadominer. Ça, on a compris la politique ya gouverneur, il promet batu, anabatia mu espoir pour kuendelea kuwadominer, kuexploiter, na sisi tunaendelea kuhangaika. C'est la raison pour laquelle d'abord iliko nasema le projet ya pavé ni Baraka ni Uvira hakuna ishafanyika hata 1%. C'est parmi les raisons kuambia kama ni ma promesse zote alipanaka hakuna kinaisha réaliser. C'est pourquoi nakwambia kama gestion ya province leo iko opaque, iko mubaya, et nous comme population tunapaswa maintenant tujiréunir pour que tuangalie nini tunaweza fanya. Ni kuita tu raia yote ya Uvira, raia yote ya Sud Kivu kwamba macouches zote pour sauver Uvira, pour sauver la partie Sud Kivu, pour sauver Fizi, pour sauver Mwenga, la situation sécuritaire iko mubaya, situation ya gestion ya province iko mubaya. Tukutanane vendredi na 15h mu salle Kizenga pour que tukie tuongee, tuangalie nini tunaweza fanya pour sauver notre entité.
Tukiwa tu katika jimbo la Kivu ya Kusini, tarafani Shabunda, takwimu za vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa na baadhi ya wazalendo katika maeneo mbalimbali ya tarafa la Shabunda vinaripotiwa kuwa juu zaidi. Kwa jambo hilo, mashirika ya kutetea haki za binadamu eneo hilo yamekemea kwa hali ya juu vitendo hivyo. Kwake mwanasheria Joseph Mpesa, mkuu kiongozi wa shirika la APDHC lenye kutetea haki za binadamu, ameanza kwanza kuonyesha matatizo ambayo raia wanapitia toka kwa baadhi ya wazalendo.
Shabunda hewa tunayo siyo hewa nzuri tena, kwani imeonekana kama wazalendo wenye wamekuwa wakifika kwa siku za hivi wamekuwa wakitatiza watu sana. Tuliwaza ya kwamba wazalendo ni kukuja kugomboa watu, lakini inakuwa matracasseries, matorture yenye imefanyika kila mara, wanatia hata vizuizo kila ngambo, na hiyo vizuizo inakuwa ni kuweza kunyanyasa watu kwa kuwalomba pesa. Wamewalomba pesa yaani 5000 francs, 2000 francs, 3000 francs hadi 100,000 francs kama hauna, na kupiga watu fimbo za mingi sana. Ndiyo maana kwetu sawa vile wa Wa haki za binadamu, tunaomba kunako gouvernement yetu ya Kongo na kwa rais wetu mwenye aliweza kuunda hiyo RAD wa réservistes waende kuheshimia mipango yenye chef de l'État aliweza kuwapatia kwa kuchunga raia na mali yake na kuchunga mipaka ya nchi. Aksanti.
Hata hivyo, upande mwingine, duru yetu yaongeza kuwa katika siku za nyuma binti mmoja wa umri wa miaka chini ya 18 ameuliwa kwa kupigwa risasi na mzalendo mmoja, kama alivyoeleza mara tena mwanasheria Joseph Mpesa toka Shabunda.
Kwa siku za leo tunakuwa na magumu sana katika mtaa wetu wa Shabunda, na hiyo yote imetokana na hali yenye tumekuwa tukipitia kufatana na gisi rais wetu wa Kongo aliweza saini kikartasi kya kutambulisha wazalendo, lakini kama ni vile wakati waliweza kufika mtaa wetu wa Shabunda tangia mwezi wa 7 mpaka hivi imeonekana kama inakuwa hali mbovu sana. Ni hiyo inakuwa ya tracasserie, kupiga watu kiolela, kunyanyasa watu, kutia mabarrières, hata masalongo wanakulipisha 1000 a 100,000 francs, na kama unaweza kusema wanaendelea kukutatiza na kukunyanyasa. Hiyo yote inakuwa hali ya ukosefu wa usalama katika mtaa wetu wa Shabunda. Vile vile ilionekana kusiku 18 kunako groupement ya Baliga waliweza kupika kijana binti masase na yule kijana akakufa mahali hapo. Kwa kuona ya kwamba population nayo inakuwa ikijisirikia, ikaweza nayo kukamata yule ndugu mzalendo na kuweza kumuua kwa hiyo hiyo siku kwa kuweza kujisirikia. Yale yote imetokana kufatana na wakuu viongozi wamoja wenye tunakuwa nao hapa, inaonekana kama wameachilia raia, hakuna neno wanasema, na yote imepitikana katika macho yao. Ndiyo maana kwetu kama chumba la shirika la raia kupitia hiyo organisation ya kwetu tunaomba kunako wakuu viongozi wa nchi yetu ya Kongo kuangalia namna gani wanaweza kureglementer hiyo situation ya wale wazalendo, wakiwatumia pia msaada na kuweza kuwalipa sawa vile majeshi wa Kongo wamekuwa wakilipwa. Hiyo itatuma watu waishi katika hali nzuri na katika usalama katika mtaa wetu wa Shabunda.
Na katika habari ya kitaifa, msikilizaji, nchi ya Marekani imeomba kwa Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha Baraza la Usalama kwa dharura ili kufanya uchunguzi wa visa vya kikatili vinavyoendeshwa kwa raia na waasi wa AFC M23 mashariki mwa DRC. Undani wa taarifa hii na Safari Alimasidilwe.
Naam. Marekani imetaka kufanyika kwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuchunguza ukatili uliofanywa dhidi ya raia na waasi wa AFC M23, imesema hayo ofisi ya masuala ya Afrika ya nchi hiyo. Vurugu zinazolenga raia mashariki mwa DRC hazikubaliki na tunawahimiza pande zote kuheshimu usitishaji mapigano uliosajiliwa katika tamko la kanuni zilizosainiwa huko Doha kati ya DRC na M23. Tunaendelea kukuza uwajibikaji ili wale ambao wanazofisha amani, utulivu na usalama lazima wajibu, ofisi ilisema katika taarifa yake. Mpango huu unakuja wakati ambapo mashirika ya haki za kibinadamu yanaendelea kulalama kuhusiana na hali hiyo. Katika ripoti iliyochapishwa Jumatano, Amnesty International ililaani dhuluma zilizofanywa na AFC M23 na kwa vikundi vinavyoshirikiana na serikali kama Wazalendo katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, ikiwemo ubakaji, utekaji nyara wa wagonjwa na kushambulia hospitali. Shirika hilo linataka Rwanda kuchukua majukumu yake na kumtaka Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kufuatilia wapiganaji wa Wazalendo wanaosababisha mauaji. Siku hiyo hiyo, Human Rights Watch ilishutumu AFC M23 kwa kuwaua zaidi ya raia 140 mnamo Julai karibu na hifadhi ya kitaifa ya Virunga katika tarafa ya Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini, waasiriwa wengi wakiwa wakulima wa utu. Kwenye ardhi, hali inabaki kuwa ngumu kulingana na vyanzo vya ndani. Waasi wa AFC M23 waliweka kituo kipya kati ya Kibati na Kaliki katika tarafa ya Walikale baada ya mapigano kadhaa na wanamgambo wa Wazalendo, ambako ilipelekea idadi ya watu kukimbia katika vijiji jirani vya Kangati na Ngenge. Vurugu hizi zimefanyika chini ya miezi miwili baada ya kusainiwa kwa Washington mnamo Juni 27 makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda chini ya upatanishi wa Marekani yanayotaka kumaliza miongo kadhaa ya Kuwa na utulivu katika mashariki mwa nchi. Wakati hayo yakijiri, upande mwingine, idadi ya vifo vya shambulio lililozuka Ijumaa Agosti 16 vilivyosababishwa na wanamgambo wa Codeco katika eneo la Jaimbo tarafani Djugu jimboni Ituri imefikia watu 11 kulingana na asasi ya kiraia ambayo hapo awali ilitangaza vifo vya watu watano. Kwa leo tumeishia hapa kwenye habari za kitaifa, kwa kuwa muda ni mchache, mambo ni mengi.
Na kwenye habari za kimataifa, nchini Burundi, akiba ya fedha ya kigeni yaonekana kupungua huku wanauchumi na mashirika ya kiraia nchini Burundi wanashinikiza mageuzi ya harakati ili kuzuia kukosekana kwa utulivu wa kiuchumi nchini humo. Ripoti kamili na mwenzetu wa Burundi, Bukuru Elias Daniel.
Uchumi wa Burundi unazidi kudorora huko pengo kati ya viwango rasmi na sambamba vya kubadilisha fedha vikiendelea kupanuka. Katika mkutano wa ngazi ya juu wa hivi karibuni katika mji mkuu wa uchumi Bujumbura, wanauchumi, maafisa wa serikali na viongozi wa mashirika ya kiraia walitoa wito wa kufanyika mageuzi ya haraka na kabambe ili kuleta utulivu wa fedha za nchi. Mkutano huo uliwaleta pamoja wataalamu na watoa maamuzi ili kujadili mikakati ya fedha, wakati ambapo kuyumba kwa uchumi kunazidi kuongezeka nchini Burundi. Washiriki walionya kwamba bila hatua za haraka na zilizoratibiwa, nchi inaweza kuzama zaidi katika mgogoro. Akizungumza katika mkutano huo, Léonce Ndikumana, profesa na mtaalamu wa uchumi, alisisitiza haja ya kuwa na nidhamu katika usimamizi wa fedha za nchi. Ndikumana alikosoa utegemezi mkubwa wa serikali kwenye ufadhili wa Benki Kuu ili kufidia naksi ya bajeti, akisema inadhoofisha udhibiti wa fedha ya nchi. Pia aliangazia hatari za mfumo wa malipo wa kizamani wa Burundi ambao hurahisisha miamala haramu na kudhoofisha usimamizi wa fedha. Masuala ya viwango vya ubadilishaji yamekuwa yakijadiliwa kwa miaka kadhaa, ambapo mwezi Machi Rais Evariste Ndayishimiye wakati wa mkutano na viongozi wa wafanyabiashara alikiri kwamba ukosefu wa fedha za kigeni unaathiri uchumi wa nchi. Alilaumu kile alichokiita hujuma ya ndani kwa uhaba unaozidi kwa mbaya, huku akikataa wito wa kuunganisha viwango vya ubadilishaji wa fedha, akisema kuhalalisha kiwango cha soko nyeusi itakuwa mbaya kwa nchi. Waziri wa fedha Alain Ndikumana alikubali ugumu huo, lakini akasisitiza kuwa mageuzi yanaendelea. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Msikilizaji, hadi hapo sina la ziada, naweka nukta kunako uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye uliambatana nami mwanzo hadi tamati. Nishukuru pia jopo nzima la uhariri wa redio ya kijamii Kivu liliwezesha kuandalia habari hizi. Aliyekuletea habari hizi ni Isaac Mulucha Ashibe, na kwenye dawati la mitambo Merci Mbeleti alishikilia vema. Hadi wakati mwingine, mpenzi msikilizaji, na kuaga nikisema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.